Naam, mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV, hii ni yetu sote. Langu jina mtangazaji wako niite ni Aroi Zawadi Chomba, na leo le 12 mars 2023 ni uzinduzi rasmi wa shirika la EFEV. Ni wajuze kwamba Kibenge TV ni kati ya kitengo ambacho kinajiunga na shirika la EFEV, na hapa leo ni uzinduzi rasmi kabisa ambao utazinduliwa shirika la EFEV. Usitoke kando ya TV yako, utapata kujua mengi zaidi na utapata kukutanisha na watu wengi zaidi. Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ya, kama nilivyowaambia nitakutanisha na watu wengi ambapo wanakuja kwenye uzinduzi rasmi wa shirika la EFEV, na hapa ndio tutakuwa mlangoni kama unavyoona watu deja washakuwa tayari. Kwanza shukrani, tunawasalimia. Vipi bro?
Asante.
Vipi dada? Na pole na kazi sana. Ya, hapa ndio mlangoni ambapo tunaanza kabisa na tunaona watu wako deja uzinduzi rasmi wa kitengo cha shirika la EFEV. Basi usitoke kando ya TV yako, tupata kujua mengi zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Tuambia cha kusomesha watoto. Unajua lugha ni ya msingi ya maisha. Kujua lugha ni ya maana. Wakati tungariki kwa masomo, mwalimu wetu wa Kiingereza mumoja alikuyaga kanambia seme niseme 1 2 3 4, maana ile yote mkinyiko mkiingereza niseme kwa limoya yote mara moja. Sasa nilikara chini nikajua sasa ndio nikayote nikaisema 1 2 3 4. Manake ulikuwa nikara kule chini. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4. Iko Kiingereza hii. Mbo ni sawa vile mtu anaweza kuambia seme "Are you do?" Unamjibia "Yes, I do do." Manake huko likopa ndio niko likopa. Unaona ile iko Kiingereza. Lugha inakuwa ya mzuri mtu kona naifahamia. Are you do? Unajibia "Yes, I do do." Manake mkiswahili huko likopa ndio niko likopa. Bo siwezi jua kama ni ya Kivunda au ni ya Nyanja. Haiko vile batati. Siwezi jua. Bo system nyingine niko napenda kuwaonesha, iko system, tuseme nini? Acha niwaambie basi juu ya mama wenye siku yao iko vile. Juu ya siku ndio tuingilie kwa ile deba iko vile. Siku ya mama. Kuko mama umoya, ule mama alikuwa na bwana yake alikuwa ka reverend pasteur. Ule mama sasa alikuwa na ule bwana yake reverend alikuwa wa Bukavu. Ile iko Roma yenye niko na wamenye iko kweli. Bo ule reverend pasteur akapataka mgeni. Bo alipataka mgeni wa pasteur. Ule mgeni sana ukia pale kwa reverend. Ule reverend kuna bibi yake bana. Bakapokea ule mgeni wa pasteur iko vile. Pasteur santembeaka reverend. Ule pasteur alikuwa toka mu village. Ndio maana kusoma ni ya mzuri. Bo sana fika pale kwa reverend pale kulikuwa kapusi. Unaona vile mkizungu anafika kama mapusi. Haiko vile batati. Ule mama akakaribisha ule pasteur bote na bwana yake. Bo basi bakamkaribisha kamuonesha hii ndio itakuwa chumba yako ya kulala. Na hii na sisi watoto na haraka huku kila kitu akamuonesha mwile nyumba ya reverend. Bo sasa fika usiku saa ya kulala. Pasteur sasa kwa mchumba yake, siri mgani pale kwa reverend. Gari kapusi ka reverend usiku kakatembea mnyumba. Pasteur kia kushtuka kwa jina la Yesu. Kwa mashetani. Kumbe reverend ni mlozi. Sikurudilie kwa jina la Yesu Kristo. Oh Baba, nakemea katika jina la Yesu Kristo. Kwa kwenye reverend kuna kakaisha mambo. Oh, kwenye pasteur naona. Mungu ibariki. Bishindo katika jina la Yesu Kristo. Ndio waliomba usiku mzima yote huko wanaomba. Reverend na pasteur. Sasa ilifika asubuhi. Reverend anaenda kwa pasteur. Baba, uliona nini? Pasteur anamwambia niliona kapusi. Kapusi karangi gani kama upe si ni kangu. Maana usiku mzima tunalala tuko naombea kapusi ni kangu. Kapusi kangu batati. Niko nawaambia iko maromanja iko enye mtu kwa kinaelewa kidogo. Mbele ndiendereshe kuko wengine waviana hapa kidogo. Batabapatia mbili au tatu.
Bandugu yangu, mimi siwezi jitambulisha tena kajumsha nijua si vile.
Haiko vile.
Mimi niko na kabaki kamoyo, unaona si watu wa kuingia makanisa tunabakia nyuma. Wakati niliingiaka mkanisa, pastor kule mbele yako na ubiri. Wakati pastor alisema.
Asifiwe. Kumbe mie kunyuma mimi nawazia kwa sema Bwana Yesu asukiwe. Mimi nikajibia na meshe. Bwana Yesu asukiwe na meshe. Sikukuwa na yua, lakini vile vilikuwa vinaendelea hako nikabaki niko nawaambia kajua kubakia nyuma mkanisa. Na niko na kingine kabari. Hapa juzi wananitumana mamega. Kakangu ananitumana Matungulu wenda niuzie mamega. Mimi naenda kuuza mamega. Si unasikia kiu kia mai? Napita kugobine ile kukunywa mai. Kufika kunyumba kakangu ananiambia ngosema mamega zinaroana. Ndio mimi naachia pale bandugu yangu.
Jambo tena. Na mimi niko na habari ya kushauria vijana biko naacha kukunywa pombe. Ile ni shauri natoa kwa vijana. Juzi tulikuwa tuko na rafiki yangu tuko na kunywa mubwate nana beach. Tunaikala kumeza yetu lakini tulichafulaka meza hiyo siku tulikuwa tungali vajene hivi tushozeeka. Sasa tuko tunakunywa mimi na huyo tipe wangu senzi msema jina hapa msinipeleke busutu. Tunaanza kutumia kila mtu moya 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 moya. Ule mwenzetu ule rafiki yangu akaniambia mimi nasikia grand besoin. Erere sasa mwa ile matoilete mlikuwa hamna mai mule mu matoilete. Ya ule akaenda akafanza ile grand besoin mule, grand besoin mule. Akakosa sasa mai ya kujisukula huko nyuma. Akakuya pale kumeza akaniambia baba, mi sasa mi nakosa mai ya kujitawaza huko nyuma. Akakamata pombe hii ya government iliwezaka katala bete. Bete zilikuwa zingali na vuma. Akakamata akapungulia muvere. Chunga muone sena hapa kuniambiaka nilionaka na hii macho yangu mbili. Sali ingia mule venye alifanza misi yuyi. Papa nakuambia sali jisukulaka huku nyuma alikuyaka sura ile huku nyuma panalewa. Nikaona ajabu sana. Nikaonaka ajabu sana. Akisante eh? Bebe oye.
Imbere yo kunjomba kokaisaliza bwija kamara kwa twali mbitiri naho kanjombera bikukayumbuka kandiri kukambokesa omushinda kutakiza kihondo mwene ruhombo yo wadeta. Ngailalira nyemene, ngailalira nyemene, nakabe kabe ngailalira nyemene, kishumba kikulu ngailalira nyemene, ngailalira nyemene, ngailalira nyemene, nakabe kabe ngailalira nyemene, kishumba kikulu ngailalira nyemene. Umushumba talagira mbirianga lagira kubitari kukulwa hemba empya mare kona kulonde bondi muyuku kana besha bwisimu yemugala wani yemugala wani temene tomane kishumba kikulu temene tomane kishumba kikulu yemugala wani yemugala wani temene tomane kishumba kikulu temene tomane kishumba kikulu ngulinga kilema akizifwa mshumba. Bele data bele nyama uyu alikiza neliwa nabezo bakola kikombolwa ikikombolwa ndabola orusho mukilasha na meme nulusi nero furia bakubwira utamene ko tasoba ni byo wadeta sihaliko simo ishubire byo wadeta.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Au sio? Vraiment mjipigie makofi. Munipigie makofi vraiment. Na mimi sasa. Sasa ni hivi mamangu. Hapa hivi tumekuja kusherekea na ni sikukuu mpya. Kwa hiyo haiko fasi ya manunguniko ama nyongo, ni kupartager amani. Ni Kibenge Videos ndiye imeandaa event hii. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wa Kibenge, makofi tafadhali wa mama. Asante sana.
Makofi, makofi.
Okay. Mimi sijabahatika bado kuimba nyimbo ya mama, lakini ndafanya tu freestyle. Au sio? Yaani ndaimba kadogo tu kuhusu wamama, kisha tunaburudika na vingine. Si ndio, eh? Sasa munisaidie kitu kimoja. Naposema Likasi, wamama mnamalizia tu gavana. Likasi!
Gavana!
Likasi!
Gavana!
Asante sana, makofi tafadhali. Uko wapi? Mutafika saa ngapi? Hivi muko wangapi? Asante sana. Huku vitu vyanoga. Hakuna cha ex wa pesa. Hakuna cha single mpe. Wote. Hakuna Burundi na Kongo. Imba. Enjoy basi. Enjoy. Tunapanda muda basi. Enjoy. Hakuna pa kwenda. Tunaponda. Wote tunaponda. Niko busy na bia yangu. Kila ngoma na dance. Wenye roho mbaya basi. Wenye roho mbaya waumie roho. Malizia. Chupa kwa chupa ni maklero. Tunaponda muda. Hakuna cha single mpenzi. Panda muda. Tunapanda wote.
Hakuna Tanzania na Kenya.
Panda. Enjoy. Hakuna pa kwenda. Twaponda muda. Enjoy. Vijana. Nimepata mimi. Oh, jamani moyo. Oh, moyo. Nimepata mama. Hasa mwandishi, hasa mkazi. Obe, obe iwane, you're my sweetie, sweetie. Yeah, yeah, yeah. Obe, obe, mukazi wanje, you're my sweetie, sweetie, oh. Baby. Obe, ai. Wote. Mpaka ulimi. Hey, na dunia na vingi. Cha muhimu kuwa makini. Nimepita kule kote, nimepata wangu. Amenipa, nimeshiba, nimepata tamu. Hamu ya kukunywa bia. Hamu ya kukunywa kobana. Hamu ya kanyama choma. Hamu ya kukunywa Savanna. Hamu ya kukunywa Fitness. Hamu ya kukunywa Hennessy. Mama wewe. Wote, we yo, yo, yo. Wote. Wote.
Twende mami na Malkia. Kwenye mziki wenu nyie, sio kwangu mimi.
Na kama umechoka mseme, tuzime muziki twende. Ninakuanga shuka zichanike, moto kuwaka, mapato pandike, sitoacha kuimba, japo mbona nipenda, nimewenye na komba, na mama mtaipenda,
Kiongozi wa Kibenge TV kwa heshima kubwa tutamuita, anasimama na tuambia. Piga makofi ji. Piga makofi ji. Asante sana. Karibu baba.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Johnny Mauridi. Mimi ni mwanzilishi lakini pia kiongozi wa Kibenge TV pamoja na EFEV Uvira. Cha kwanza nasema shukrani kwa wote ambao mko hapa. Mko na kazi nyingi ambazo mlizifanya nyumbani, lakini mkasema hapana, tufike pamoja hapa tusherehekee pamoja na mama ambao tunaishi nao hapa. Nasema asante sana kwa wote ambao mmefika leo.
Ndio.
En fait, nadhani wengi wako hapa wanajua kwamba walifika Kibenge TV, lakini pia wengine sasa hivi wanashangaa kuona kwamba tunasema mambo ya EFEV. Kibenge TV tumeanza nadhani kama vile 2 ans ndio tumeanza, lakini kupitia kwamba tunaishi Uvira kwa maisha ambayo sio mazuri na watu wengi ambao tunaishi nao hapa hawajiwezi, tukapata idea ya kufungua kipindi ambacho kinaitwa Sauti ya Wanyonge. En plus, jinsi tunafanya hizo emission, tukawa tunapata watu wengi ambao wanatufaire confiance, tunapata kidogo tunawapatia. Tukaona sio vizuri kukaa tunasaidia watu ambao tuwajui, inabidi tuishi na wao hapa nani kwa Kibenge TV. Tukaamua kuishi na mambo ambao wako hapo, nadhani wengi wao ni wajane na wengine ambao sasa hivi wanakuwa na mama barabarani, kusema hapana, mradi tufungue hii kipindi, inabidi sasa tuwe na association ambayo sasa hivi tunaita EFEV. EFEV ni maana yake ni kwamba encadrement des femmes et enfants vulnérables. Kolege kubwa tutoka tufungue hiyo association ni kwamba tulitaka tuwasaidie watu zaidi, maana mwanzo tulikuwa tunasaidia watu, tunawasaidia kidogo, tukaona watu sasa hivi hawariziki kabisa, tuongeze idea kwamba tufungule association ambao kesho watu tuwasaidie mpaka wariziki, japokuwa uwezo hakuna. Tukasema pia duniani kuna mama wengi ambao wapo hawajiwezi, lakini pia wanataka nao wafurahi siku kama leo. Hatukuta kwamba tukafanya hii fete ambayo tuko leo hapa. Lengo kubwa ni kuhakikisha ambao watu ambao hawajiwezi, wamama ambao hawajiwezi na wafurahi, kwa sababu wakati fika leo Mars, wamama wengi walikunywa mabia, wakaenda bar, wakaenjoy. Lakini kuna wengine ambao walikuwa hawata uwezo kununua soda. Tukasema sisi hivi tuko na mama ambao tunawalea hapa na hawajiwezi, tukabidi tuandae sherehe leo le 12, japokuwa sio le 8 mars, kwa le 12, tunaje nao leo wafurahi. Kwa sasa hivi mlizoea kusikia tunasema Kibenge TV, tukasema hapana, tutakuwa tunatumika na EFEV na Kibenge TV itakuwa ni branch ya EFEV. Kwa nadhani muda ni mdogo sana na tulikuwa na vingi ya kuongea, lakini muda ushakuwa ni mfupi. Ningechukua muda huu kwa kuita timu yangu nzima ambayo iko hapa, sababu mimi nimeleta idea kufungua hii kitu, lakini sio mwenyewe nataifanya mpaka nafika hapa. Kuna wengi wanipatia idea, wanishauria tufanye hivi, sio mwenyewe. Ningechukua muda wote ambao wako hapa, timu ipite hapa mbele tuwatambulishe.
Kweli hiyo baba.
Timu Kibenge, timu Kibenge. Haraka haraka mide naenda. Timu Kibenge yote nafika.
Nadhani tumenea hapa. Michelle. Hii hapa ndo timu ambayo ni ya Kibenge TV lakini pia ya EFEV.
Tupo wengi, lakini kila mtu akisema jina yake naona itakuwa anachukua muda sana kwa sababu saa zinaenda. Na kama sherehe imefanyika hapa sio kwa uwezo wangu mwenyewe sema eti mimi ndio mheshimiwa kiongozi, hapana. Tumekaa chini wote hapa tukachanga, kila mtu sanfra sanfra sanfra, tukaandaa sherehe. Lakini pia sio kwa uwezo wangu mwenyewe, sababu kuna wengi ambao wanatufuata nje na wametusupport kama dada yangu Noela, lakini pia mama yetu Mweleza, mama George, bila kusahau nadhani yuko hapa Mheshimiwa Kiza Makangara ambaye ametoka Finland na yuko hapa kwa sherehe yetu, na Mheshimiwa nani na Maungano Kioka na kaka yetu pia nani, oh my God, Pastor Pascal Cedric Mapenare, excuse. Ndio mpaka fete inafanyika ni kwa uwezo wetu, sio tuko hapa tunafanya sherehe. Kwa ni kwamba sitakuwa na mengi ya kuongea sana, nikitaka timu nzima ikae chini, washawaona, baadaye tukaribisha wageni kidogo waseme neno. Nadhani mnaona tuna eneo ya kutosha, tuko na equipment ziko zinaenea vizuri, tuko na makamera na tumeanza mwanzo tulikuwa hatuna hata appareil photo. Lakini sio kwa uwezo wangu mwenyewe, sababu Mungu atupatia riziki kidogo tunapata, tunaungaunga, tukipata nusu tunamuita kaka yetu Kiza Makangara apita hapa mbele kabisa. Lakini kupitia Kibenge TV tulikuwa tunafanya mambo, anaona, ana appreciate, atupigia simu, akawa anatuunga mkono. Nadhani sio mara ya kwanza aliyokutuma msaada wetu tukapokeza watoto yatima ambao tunawalea Kibenge TV. Ilikuwa ni Kiza Makangara. Apre hapo tulikuwa tunachukua pesa tunamtumia nusu, anatugeza kutosha, atuletea makamera, atuletea drone mpaka zinafika hapa. Nadhani mimi sitaongea mengi, labda anza kuongea mkamsikiliza.
Bafuliru turambe. Turambe. Hamjambo wote. Mtanisamee mimi Kiswahili huwaga kinakuwa kigumu, lakini nitajikaza. Kama mtasikia nimeanza na Kifuliru, mimi niko mtu wa kule nyumbani sana. Bila kwenda mbali, kwanza nitakwenda kusema asante na shukurani kwa mkurugenzi wa Kibenge TV na kamati yake nzima kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kupeperusha ama kutujuza mambo mbalimbali na maisha halisi ya hapa nyumbani. Ukiangalia vizuri, Kibenge TV ni timu kubwa ambayo inafanya kazi ambayo inapeperusha maisha halisi ya nyumbani kupitia mitandao ya kijamii. Najua sio kazi rahisi, lakini hiyo vraiment nawapongeza na nazidi kuwahimiza. Kama sisi wengine tunajuaga maisha ya nyumbani, ma realite zinatokea huko nyumba, shida mbalimbali ni kupitia mtandao wa kijamii kwa njia ya Kibenge TV. Vraiment hiyo sio kazi rahisi, hiyo nazidi kuwapongeza na kuencourager. Msichoke, najua mnapata madifficultés za mingi, lakini msichoke, muendelee kusonga mbele kwa sababu kupitia maombi ya wa mama, watoto na watu mbalimbali ambao mnasaidia. Kwa sababu kama mnapata tu misaada tudogo ni kupitia vile venye tunaonaga venye ebo waliweka kwenye mtandao. Kupitia maombi yao najua mtafika. Pia vile vile neno fupi ambalo ningetoa kwa watu wote, wa mama, wajane, wayatima, wagonjwa, wale ambao wanapata msaada kidogo. Wakati mko mnafanya ma interview wala wakati mko mnaulizwa maswali, mkuwe mnafunguka. Kwa sababu ukisema ile kweli ndo inampa mtu ambaye anajisikia huruma, ndo nampa ile moyo ya kusema kwa kweli huyu mtu anahitaji msaada. Sio kujibana bana, unaweka wazi. Mtu kusema ukweli sio kosa. Kwa sababu ukijibana unasikia haya, unakimbia ile unaziwa, uko unaziba zile njia ambazo unaweza kuwasaidia. Si pia hatuna kitu tu wa maskini, lakini kupitia zile hali ambazo tunaona, unaweza ona mtu mama ni mjane nini, iko na realities, unasikia huruma, unasema hii ningenunua mkate hata na mimi nigawe nimpe huyu mama, naye unaweza sio kusema tuko wa patro, hapana, na sisi tunahangaika kama nyinyi, ila kuko tofauti tu. Acha nimshukuru Mungu. Asante, asante tena kwa wote.
Nashukuru sana kaka kwa msaada wako ambao unafanya kwetu. Lakini pia nilitaka kumuita Mheshimiwa Maungano apite mbele, maana ni kati ya watu ambao wanatusaidia sana kimawazo na vitu vingi ambavyo tunaifanya Kibenge TV ambao tunafikia hapa. Karibu mzee.
Amjambo wa mama. Mimi jina langu naitwa Maungano Kihyoka Maki. Maungano Kihyoka Maki. Ninakuwa na shukurani kubwa ya kufika hapa, na kama nimefika hapa, mkubali kwanza ni féliciter kaka John na équipe yote ya Kibenge TV na EFEV. Unajua jinsi tunavyoishi nchini mwetu leo, tunaishi maisha mabaya sana. Wenye wanatawala au wenye wako na madaraka wanaendelea na kuendelea kuponda wengine. Kama vijana kama vile hawa wanakuwa na nguvu, lakini wao wanakatala kuchukua bunduki waende wanaua watu na kuiba watu, lakini wanasema watatumika kwa jasho lao ili wapate cha kukula. Iko kitu ya kuféliciter sana. Cha pili, wamefanya sio kazi ya kulisha jamaa zao tu, lakini na wanaangalia wengine wanyonge ili wawatetee, wawasemee. Iko kitu ya kuféliciter sana. Watu wengi leo wako wanajifanya kuwa wanakuwa na huruma kwetu kwa sababu kuna vitu wanatutafuta eko. Bwana, utakuwa député? Hata kuwa député. Lakini kwa uaminifu anaomba kitu fulani kwa watu wa fulani fulani, na kwa uaminifu mnavipata. Iwa kidogo iwa mingi mnaipata. Iko kitu ya kuféliciter. Bwana, Mungu akubariki sana. Merci. Nitamshukuru ndugu hapa. Sikukuwa na mfahamu, lakini nilisikia habari zake kwenye anafanyaka. Bwana, akubariki. Merci kwa appui yenye unafanya. Mimi sikukuwa nakubali kukuya kwa huu mkutano. Sikukuwa nakubali juu ya nini? Mnajua tuko kwa wakati mubaya sana, ambao sasa ni wakati tunaelekea uchaguzi, na kila mtu sasa iko anafanya matendo yenye inalenga kitu fulani, na mimi sikuwa napenda ile. Sasa tunakuwa mwakati ya bambone, tuko mwakati ya bambone, na mwenye alikuua jana leo atajifanya kuwa rafiki yako juu kuko kitu yenye iko na kutafuta eko na juu na wewe sasa labda unasahau mateso ulipitia emo, unamupatia confiance alors que ndo alikuwa muuaji wa jana. Si tuliingililiwa na maji hapa juzi jameni. Maji silituuia batu, ilitubeba vitu, ilitubeba na vitu vyote. Na gouvernement provincial na gouvernement national siliko wanapata pesa, lakini kesho atakuja na chumvi, atakuja na sabuni, atakuja na nini ili akuonyeshe kuwa kama anakupenda, alors que ndo muuaji wako. Na sisi juu ya kusahau, tunaweza kusahau yale na tunapotoka. Sitafika mbali. Ndugu yangu, kuja hapa. Nilikuwa nakataa kwamba sitakuja hapa kwa sababu kila wakati ambapo kaka John alikuwa ananiambia, ndugu yangu, tutafanya kitu fulani kwa wamama wa EFEV, kama niko na sabuni na mimi naitoa, kama niko na sukari na mimi naitoa. Nikamwambia sipendi wale wamama wanifahamu, kwa sababu siifanyi kwa nia ya kununua masauti, hapana. Ninaifanya kwa nia ya kusaidia wanyonge. Na mimi mama yangu ni mjane.
Sijawahi ona député mwenye nasimama kusema ninapana kwa bure tu. Kumbe kungali watumishi wa Mungu hata muwa député wa mama. Mtu anasema ninapana kuwasaidia mama zangu, Mesitafute voice, kwa kweli ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. So kitu nawaomba tuunge sana hawa wa vijana mikono, kwa sababu wana maono ya mbali sana. Hawana pesa, hawana kitu, lakini mawazo iko kubwa sana. Ninawaomba tuwaunge mkono. Nafurahi kusikia na timu yenyewe kwamba nataka batizo. Ninafanya kazi sana. Nataka nione wadada wote wa Kibenge TV wenye hawabatizwa, wote wabatizwe, kwa sababu wakikuwa Wakristo watatumika sasa kuzitia akili zao, wanatumika na akili za Mungu. Mungu awabariki mama zangu, Mungu awabariki wakaka na wadada, nawapenda sana. Amen.
Amen. Piga mikono kwa pasta. Pasta ndio alituambia kama mama ni chombo ya amani, si vile? Akasema kama mama wanaweza penda vita ya Goma itaisha leo leo. Bamama wanaweza penda Uvira yote naweza la, si vile? Lakini anasema kwenu kunatokaka maneno ya baraka, haiko maneno ya kulaani, si vile? Sawa, naona mide naenda kuko mama alishasema tunachoka, lakini kwa kuchunga timu ya kuandaa chakula ile maji kidogo, itabidi tumuite mama kiongozi wa wenzao wa mama, anasema neno, alafu mama karibu, tutaenda na programu kama ingine ifuatavyo. Piga mikono kwa mama, iko kiongozi wa wamama. Nguvu sana.
Nashukuru sana na sisi wamama. Asante sana kunipa neno, sina mengi ya kusema. Ninataka kusema kwamba hii Kibenge TV sijui ilitukogota namna gani. Sisi wamama wajane au watoto ninatumika nao yapata miaka 2 sasa. Nilipofika mahali walikuwa na biro yao, wakanambia ya kwamba wangehitaji wamama wajane. Nikawaambia wamama wajane nitawapata. Wamama mupo? Mupo wamama? Tutaendelea na Kibenge. Sasa tulipopata Kibenge, kwa kweli hatuwezi kumtukana. Wamama wengi wanafika ni kwa sababu ni fête yetu ya wamama. Lakini kuna wengine wanajua kama Kibenge ni baba yao.
Amen, amen. Amen.
Kwa madogo Kibenge tulimjua. Kwa watoto wetu wa mayatima Kibenge tulimjua. Tufanye basi nini? Kwa hiyo Kibenge tunashukuru, sina mengi ya kusema, asante.
Nawaza huyu hatutamsema seme ni wa wapi, si mnamjua? Si ndio mama anabaongoza? Sawa sawa. Tunafanya hivi.
Imbere kunjomba kokaisaliza bwija kamara kwa mitiri naho kanjombera bikukayunguka kangire kukamomesa umushina kutakiza kibondo mwene ruhombo yo wadeka. Ngailalira nyenene, ngailalira nyenene, nakabe kabe ngailalira nyenene, kishumba kikulu ngailalira nyenene, ngailalira nyenene, ngailalira nyenene, nakabe kabe ngailalira nyenene, kishumba kikulu ngailalira nyenene. Nirianga lagira kuno kali kugulu kwa hema. Entamaye kona kulone mwene muyuku kalabesha bwisimbuku yemugala wani yemugala wani tembendeto mwane kishumba kikulu tembendeto mwane kishumba kikulu yemugala wani yemugala wani tembendeto mwane kishumba kikulu tembendeto mwane kishumba kikulu.
Shumba. Benedata benenyama uli walikiza neliwangaloza nomama wakikombolwa ikikombolwa itabola olusho mukilasha inameme loluzinyoro tufulia kubwira itamende kutasobanikirwa lube wadeka sihaliko na simo ishwire ube wadeka.
Hamubizule kumanule byo. Sawa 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 kiongozi. Iko coordinateur wa Kibenge TV John Mauriti na saluer president.
DJ Silo.
Wetin dey pra? Wetin dey sup? Oh? I want to ya. You too dey pra, you too dey form. She make a chop oh, before you shout out. No be my fault, yeah. Push Africa condition, yeah. Baby, yeah. Dark. Imenifika kwako.
Mstari wa pili unajitayarisha, mstari wa pili unajitayarisha kwenda kunawa. Mstari wa pili kwanza, mstari wa pili kwanza. Hii mstari inaenda. Alafu
Nani huyo? Bwana kaka.
aso kutoka kule ukamata chakula utishe kidogo wakamate foto.
Jamani, nauliza mpo? Wacheza singeli, nauliza mpo? Kama unalo basi ingia kati. DJ bwana kaka. Mwenzako kipofu sioni na papasa eh. Ah, sexy voice. Yeah. Mara nyingine tena.
I'm overheated, can hardly sleep at night,
Vivimbisha sura mbaya na roho mbaya, wanakaka anakosa haya, kila siku klabu na wamalaya, cha ajabu nyumbani hapo chanemea, leo tulimwona anamkisi Salima, ila leo tunamfunga anacheza na Mwajuma. Jamani, kuku na mayai kachanganya kubwa kwa mdogo, kujua huyu ni nani.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.